Ulichokibeba, ya kuondoa ulichokibeba, ya kuvua ulichokibeba. Haleluya! Masaa yamefika, masaa yamefika. Maana Mungu, muujiza wako umefika karibu.
Amen.
Muujiza Bartimayo wake ulikuwa umekuona, wako na kuinuliwa katika huduma, wako ni kwenda viwango vingine, wako ni kupata promotion, wako ni kuombea watoto wako. Haleluya! Vazi, watoto wamevalishwa vazi la umaskini. Hii nyumba hakuna mtu mwida, hakuna chochote kinatoka hapa. Mungu abadilishe hii 2026. Mungu abadilishe hii 2026. Waliokuwa wanaambiwa wako katika nyumba za hovyo hovyo, pokeeni nyumba zenu katika jina la Yesu. Waliokuwa maisha yao ya chini chini, pokeeni kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Mliokuwa bado mhangaika, pokeeni kusimama katika jina la Yesu. Hatimaye vazi likatambulikana, lakini akalivua. Masaa yamefika, vua ulichokibeba, vua ulichovalishwa na shetani, vua ukapate kumwona Bwana. Yawezekana, yawezekana. Haleluya, yawezekana. Yesu akamuuliza Bartimayo, watakaje? Bartimayo hakusema nataka nyumba nzuri, hakusema nataka gari, hakusema chochote. Alisema kilicho ndani ya moyo wake. Yesu, nataka kupona. Leo hii hata kwenda kando kando, wacha kwenda zigzag, go straight to the point. 2026, ambia Mungu exactly kile unataka. Bartimayo akasema nataka kuona, nataka nione. Haleluya, nataka nione. Yesu akafungua macho ya Bartimayo, akaanza kuona vitu ambavyo hajawahi kuviona kwa macho yake. Bwana Yesu kasi. Leo hii Bwana akufungue macho ukaone vitu vyako vile Bwana amekuandalia. Leo hii funguka macho uone kile Bwana ameandalia kwako. Leo funguka macho ukavipokea baraka zako ambazo shetani amezificha sana kwa miaka mingi. Leo funguka macho, Bwana achilie neema katika maisha yako. Alifungua Bartimayo, leo kuna mtu atafunguliwa macho hapa, ataviona hata vilivyokuwa sirini, hata vilivyofichwa. Leo nakutangazia, pokea macho ya rohoni ukapata kuviona vilivyofichwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya ndani leo yaone, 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 yaone. Ungekuwa ni wewe ungesema I'm here. Nikaweza kupokea, kwa sababu umeandalia vitu vikubwa. Ninaona vitu vikubwa, lakini shetani amekufunga macho. Leo pokea macho ya ndani, ukaone kile ambacho Bwana anafanya. Ninajua umeteseka miaka mingi, watu wamekutesa kwa sababu uko kipofu, lakini leo funguka macho, ukaone yale Bwana anafanya, ukaone kile ambacho Bwana anatenda. Leo hii funguka macho uone adui zako. Haleluya! Wataanza kujitokeza, watajitokeza kwa sababu macho yanaanza kufunguliwa.
Amen.
Maanake unapopokea vitu vyako, Bwana anataka uone kila kitu, kila kitu, kila kitu. Ninaona hapa kuna vitu vimefichwa, lakini utaanza kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuviona katika macho ya roho. Leo yafunguke ukapata kupokea baraka yako.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe aliyokutesa sio mbali, ni wa karibu na wewe. Utaanza kuona, maana macho yatafunguliwa. Yaliyofunguliwa Bartimayo, hata yako yatafunguliwa. Watakuambia tumekutesa, njoo sasa, Watakwambia enda kwa baraka zako. Watakwambia songa kwa baraka zako. Watakwambia songa kwa muujiza wako. Tulishikilia miaka mingi, lakini leo pokea muujiza wako. Pokea afya watoto wako. Pokea afya huduma yako. Watakwambia enda, anakuita. Simama kwa miguu yako. Sauti ya kumsimamisha Yesu, kilio cha kupokelewa na Mungu. Oh my God. Kumbe wanapokuacha Mungu hawezi kukuacha. Kumbe wanapokunena Baba Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbe wanapokutenga wanakusogeza kwa muujiza wako. Kumbe wanapokudharau wanakufukisha kwa muujiza wako. Funguka macho uyaone yale Bwana ameandaa mchana wa leo kwa ajili yako. Oh my God. Oh my Jesus. Oh my God, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Yawezekana kama Bartimayo maisha yalibadilika, hata yako yatabadilika mchana wa leo. Kama kuna jina lilibadilika la Bartimayo, ninaona jina la mtu likibadilika sasa. Ninaona kuna jina litaheshimika hapa. Naona kuna jina litapita katikati ya majina yote. Jesus, my God, Jesus. Oh, hallelujah. Watu wako katika uwepo, tuko uweponi, kila mmoja.
Tupa kila kitu kwa moto. Kusanya ukienda, kusanya ukienda, kusanya ukienda, kusanya ukienda, kusanya ukienda. Pepo ibilisi, shetani, huyo utamfanya kafara kwa jina la Yesu. Haya, kusanya virago vyako vyote, kila ushengo wa kipepo toa, shindwe katika jina la Yesu. Kusanya kila kitu, kusanya kila kitu, kusanya, kusanya, kusanya. Tupa kwa moto, tupa kwa moto, tupa kwa moto, toa kwa mgongo, kwa mgongo, toa hiyo kitu kwa Aliyekuweka hapa, mwenyewe aliyekuweka hapa, regesha virago vyake, mregeshe, regesha kwake, regesha kwake, regesha mizigo yake, regesha kila kitu chake, regesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We pepo ibilisi, umeshindwa. Hayo maagano nafuta, nafuta hayo maagano kwa huyu mtoto, ninafuta kila maagano ya giza, kila maagano ya giza. Shindwa shetani, shindwa ibilisi. Vitu vyako vyote mbebeshe, mbebeshe mwenyewe, mbebeshe mwenyewe, bebesha mwenyewe, kila kitu bebeshe yeye, mateso yake bebeshe. Shindwa shetani, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Yesu. Wapendwa, tuendeleeni kuomba. Wakati vita vimeinuka hivi, omba. Haleluya. Omba, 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 omba. Omba. Asante Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Mahali uko tuinua mikono yako mbele za Bwana. Tunaenda kumwita Mungu ambaye hajashindwa na lolote. Mungu ambaye hutenda mambo makuu ya ajabu. Mungu ambaye hajashindwa. Hata hilo, hata hilo, hata hilo. Oh my God. Oh Jesus. Watu wanateseka, watu wanateswa, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu anaweza. Inua tu moyo wako, sema jambo mbele za Bwana, sema jambo mbele za Mungu, sema jambo mbele za Bwana. Lilia Mungu, mtoto mwenzako ni wako. Wapendwa, watu wanapitia mateso mengi, watu wanapitia hali ngumu, watu wanalia machozi, lakini kuna Mungu ambaye anaweza. Nasema tu simama kwa miguu yako, uliyeketi simama, inua tu mikono yako yote. Kuna ishara na muujiza inaenda kuambatana na roho ya mwili.